Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi cha Mwanga Uongozini. Katika siku ya leo tunaangazia masuala yanayohusiana na vijana na uongozi, vijana na uongozi. Na kwanza kabisa ni kufahamisha masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na vijana na uongozi ambayo lazima tuangazie. Jambo la kwanza, idadi kubwa ya watu duniani huwa ni vijana. Hata hapa nchini Kenya asilimia kubwa ambao ni ya watu huwa ni vijana. Vijana wengi wameanza kutafuta uongozi ikilinganishwa na hapo nyuma. Kwa sasa vijana wengi wameanza kujitokeza katika kutafuta nafasi za uongozi katika Jamhuri ya Kenya. Pia kuna viti vimetengewa vijana bungeni, ingawaje si vingi. Ukienda katika bunge la kitaifa, katika seneti, kuna nafasi ambazo zinatengewa vijana ili kuchaguliwa kama wabunge maalum. Pia serikali imeweka sera za kuwavutia vijana, kuona kwamba vijana wengi wameanza kujitokeza katika mambo ya kutafuta uongozi hapa nchini. Lakini licha mambo hayo, kuna changamoto nyingi ambazo zinakumba vijana ikija ni masuala ya uongozi. Jambo la kwanza, vijana wengi wanapatwa na uoga wa kutafuta masuala ya uongozi. Wanaogopa kuja kuwa wabunge, maseneta na mambo kama hayo. Jambo la pili ni kutoelewa masuala ya uongozi. Kuna wengi ambao wanapuuza mambo, hawajui viongozi wanafanya namna gani au uongozi unahitaji mambo gani. Kuna swala la kutoelewa masuala ya uongozi. Vile vile changamoto nyingine ni kutoshiriki masuala ya uongozi. Unakuta kwamba labda kuna nafasi fulani zinang'ang'aniwa, vijana wengi wanakosa kushiriki tu kwa sababu hawataki, na hiyo inafanya wengi wao kutoona haja ya kushiriki katika mambo ya uongozi. Pia kuamini uongozi ni ngome ya wazee. Unakuta kwamba vijana wengi wanaamini kwamba masuala ya uongozi, kuwa rais, kuwa governor, kuwa senator, kuwa mbunge, nafasi hizo zimetengewa wazee, ili hali wao pia wanaweza kuwa viongozi. Vile vile vijana wana changamoto ya kupuuza masuala ya uongozi. Unakuta kwamba hali yote ambayo inahusiana na mambo ya uongozi wanapuuza sana. Hata wafuatilii mambo ya uongozi katika Kenya, wafuatilii siasa, wafuatilii wenzao vijana vile ambavyo wanavyoendesha masuala yao. Pia kuna changamoto ya kutokuwa na fedha za kujifadhili. Tunajua kwamba siasa nyingi zinahitaji fedha kwa sababu ya ratiba fulani, iwe ni kampeni, mambo kama hayo. Vijana wengi unakuta kwamba hawana fedha za kutosha. Kwa hivyo ikija ni kutafuta nafasi za uongozi, hawa wazee ambao wanawaogopa wanaweza kuwapiku katika mambo ya kutumia fedha kutafuta uongozi, na vile vile kuhadaiwa na walio na ujuzi. Kuna watu ambao wana ujuzi mwingi katika masuala ya kisiasa, wanaweza kuhadaa vijana hapa na pale na wanakosa kuweza kung'ang'ania uongozi. Na pia kuna hali yao vijana wengi kutovumilia wanapotafuta nafasi za uongozi ama kutong'ang'ana kwa kutosha. Unakuta kwamba mtu anajaribu, akishindwa hawezi jaribu tena, ama ile kung'ang'ana na wale ambao wako pale katika mambo ya kung'ang'ania uongozi. Na leo katika sehemu ya viongozi tajika, kabla kufika pale ni kufahamisha kuhusu viongozi ambao tunajua ni vijana katika Jamhuri ya Kenya. Ni wengi, lakini kwa mfano tuko na Johnson Sakaja ambaye ana umri wa miaka 35, yeye ni seneta wa Nairobi. Vile vile tuko na Stephen Sang ambaye ana umri wa miaka 33 akiwa ni governor wa kaunti ya Nandi. Pia tuko na Aaron Cheruiyot ambaye ni seneta katika kaunti hiyo ya Nandi, na tuko na Mercy Wanjiku ambaye ni mbunge wa eneo la Kasarani. Tu ni baadhi ya viongozi vijana ambao tunao hapa nchini Kenya. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi cha Mwanga Uongozini, na sasa nawarejesha kwake Mangicho Mola. Nitakapokuwa nikirudi, narudi na sehemu ya viongozi tajika nikimwangazia Gavana Stephen Sang. Usiondoke, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu.